Nataka tumwangalie Brother Lutu kidogo. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 9. Na nasoma hii mistari hapa ili kukuonyesha kwamba mwaka 2019 nafsi yako itakuwa inakusemesha sana, itakuwa inakusemesha sana mahali popote ambapo unaanza kupita ambapo hutakiwi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi kwenye neno la Kiswahili ambalo tunatumia hapa tunatumia neno dhamiri. Dhamiri. Dhamiri ni ushirikiano kati ya Roho wa Mungu na nafsi yako ili kukuonyesha kwamba jambo unalolifanya sio sahihi. Biblia inasema akamuokoa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia unaposoma kwa habari ya wokovu, unasoma Mungu akiokoa mtu, alafu unasoma tena akisema kwamba anaweza akaomokoa kabisa. Kwa kuna kuokolewa na kuokolewa kabisa. Anasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Sasa kwa sababu wewe ni mwenye haki, jambo lolote ambalo ni la kifisadi, jambo lolote ambalo ni la kihalifu, nafsi yako itaanza kusikitika. Hebu sema itasikitika. Yaani Mungu ndo alivyokuumba, na hasa mtu aliyeokoka, unapoanza kufanya vitu ambavyo havifai, Biblia inasema wazi kwamba utaanza kuhuzunika na kusikitika kwenye nafsi yako. Nisome tena mstari wa 7. Anasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki. Na kila mmoja aliyeokoka ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alimfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Unapozaliwa mara ya pili kuna miujiza kadhaa inatokeaga. Moja ya miujiza ambayo inatokea ni kwamba mmoja anakuhesabia haki bure. Yaani kwenye akaunti yako kule mbinguni anaweka balance kubwa sana ya haki. Lakini vile vile anakufanya uwe mwenye haki. Ni uumbaji ambao unatokea ndani yako. Na akishakufanya kuwa mwenye haki, chochote kisicho haki kitakuhuzunisha, sio kidogo sana. Anasema aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Angalia mstari wa 8. Anasema maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao. Sasa kosa ambalo alilifanya Lutu ukifuatilia maisha yake, Lutu hakuwa anatenda sawasawa na watu wa Sodoma na Gomora, hakuwa anatenda sawasawa nao, lakini alikuwa anakaa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakaa kati yao. Ndio maana unaweza ukawa wewe huuzi pombe, lakini uko baa unauza nyama kuwasaidia watu wale pombe. Kuuza nyama sio dhambi, lakini unaiuzia wapi? Kwa lazima ukaiuzia Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuuza nyama sio nini? Lakini umeenda kuiuzia wapi? Mchungaji, sinywi pombe, mimi nauza tu nyama. Ni kazi sawa. Mazingira ambayo unaifanya kazi yako. Tatizo la Lutu lilikuwa sio yeye anafanya vitu vya Sodoma na Gomora. Lutu alikuwa anaishi katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao na kuona na kusikia. Hebu sema kuona na kusikia. Hebu niseme kidogo na wanamuziki. Kupiga muziki mahali popote ile sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi. Lakini kupiga muziki sio dhambi, lakini unapoenda unapiga muziki katika mazingira gani? Unapiga muziki katika mazingira watu wako nusu uchi. Unapiga muziki katika mazingira ya watu wanatongozana, watoto watu wanapewa mimba, watu wanazitoa mimba. Mwambie jirani yako usipigie muziki Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatusakamani, tunapeana ufahamu. Ufahamu.
Kuna kijana mmoja ambaye mwanzoni alipoanza kupiga mziki huko kwenye maeneo ya ajabu, nilikuwa nafahamu kabisa huyu kijana anapiga mziki. Lakini nikasema huyu sio wa kumwekea sheria, ngoja atakuja kujua mwenyewe. Mimi nikawa mwaminifu kuendelea kumlisha neno, kumlisha neno. Kwa kadiri neno linavyomuingia linamfanya anakuwa more sensitive na kinachoendelea kumzunguka. Siku moja akaja nyumbani kwangu akasema, mchungaji, mimi amenishinda. Hela nataka lakini yale mazingira a. Bwana Yesu asifiwe. Lutu hakuwa anafanya usodoma na ugomora, lakini Lutu alikuwa Sodoma na Gomora. Biblia inasema maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao na kuona na kusikia. Unaona na kusikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi mchungaji, mimi nitaenda kupiga mziki huko nimejifunga macho. Sawa, utajifunga na masikio pia. Alafu utapigaje mziki umefunga macho? Si inabidi ushirikiane na wanabendi wenzako. Mnaanza kupeana ishara, si ndio? Alafu anaendelea kuzungumza, anasema kwa kuona na kusikia alijitesa roho yake yenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajitesa hivi. Nikuulize swali, mtu akiteswa kwa muda mrefu nini kinatokea? Anakuwa sugu. Ndio maana hata tunapo discipline watoto kwa viboko lazima tuwe makini. Yaani kila akikosea tu kipondo. Kila akikosea tu kipondo. Kwa hiyo yeye anakosea, anajua kwamba gharama ili kosa ni kipondo. Kwa hiyo anakosea alafu anajiandaa kwa ajili ya kipondo. Pigwa kipondo cha ukweli, analia kiuongo uongo, alafu anaondoka anasema wala hazijauma. Ujue mtoto amekuwa nini? Sugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu, wewe kama ni mwenye haki na ni mkweli kwa nafsi yako, unajua kabisa ukiwa kwenye mazingira ambayo sio sahihi, nafsi yako inaumia, roho yako inateseka. Unasema pastor, mimi hayumi. Acha uongo. Wewe ni mwenye haki, lazima itateseka, lazima itaumia. Sasa huyu Lutu akikaa kati yao na kuona na kusikiliza wanayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namuona mwimbaji mmoja wa gospel Kenya ambaye anaimba gospel lakini vile vile kwenye maklabu yupo. Sasa kule kwenye maklabu wakati anaimba wanapanda wadada kule juu, alafu wanaanza kufanya vitu vya ajabu nusu uchi. Nikasema kweli huyu mtu wa Mungu hateseki nafsi yake kwa kile kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyu mwimbaji wa gospel hana mchungaji ambaye anampenda. Amen. Ambaye atazungumza naye taratibu, bwana, hili halijakaa sawa, hili halijakaa sawa, hili halijakaa sawa, bila kumhukumu. Unakisha unamwambia ukweli. Afu akiamua kuendelea kwenda anaendelea kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kadiri unavyomwambia ukweli ndivyo ambavyo roho yake inazidi kupata shida na kinachoendelea katika mazingira yake. Anasema siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Kwa alikuwa anaona, alikuwa anasikia matendo yasiyo na sheria na akawa anaumia. Mstari wa 9. Sasa Lutu alikuwa ni special case. Na kama Biblia inazungumza habari za Lutu, ina maana kwamba hata katika siku zetu kina Lutu wapo. Yaani Lutu anafahamu kwamba hili jambo sio sahihi. Lutu lile jambo linamtesa, lakini hana namna ya kutoka. Hivi umeshawahi kukwama mahali unajua hili jambo sio sahihi, hili jambo litavuruga uhusiano wangu na Mungu, lakini unataka utoke, huwezi kutoka. Hebu tuendelee kumfuatilia Lutu, maana hii itakuwa ni muhimu sana mwaka 2019. Anasema basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu. Kwa hiyo huyu mtu ni mtaua, maana yake ameshaokoka tayari, lakini amejiingiza mwenyewe kwenye mazingira ya majaribu. Anasema anaweza akawaokoa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Sasa mimi natamani kujua Mungu alimchomoaje Lutu katika ile hali. Maana nikijua alivyomchomoa Lutu katika hii hali asiyoipenda, mimi na wewe vile vile atatuchomoa katika hali tusizozipenda. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19.
Unajua mara nyingine, sikia, unapoona unafanya vitu visivyo sahihi alafu hamna jambo baya linakupata, sio kwamba kile unachokifanya ni sahihi, ila neema ya Mungu inazuia jambo baya lisikupate kwa sababu ya uhusiano ulioko kati ya wewe na Mungu aliye hai. Uhusiano gani huo mchungaji unauzungumzia? Kila aliyemwokoa ni mwanae. Mungu haangamizagi wana. Mungu anawarudi wana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama baba mwenye upendo, saa zingine Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema kwamba hukumu juu ya tendo baya inapokawia kutekelezwa, mioyo ya wanadamu inanyoshwa ndani yao kuendelea kufanya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye kesi ya Lutu alikuwa anaumia lakini anashindwa kutoka. Nini, labda tujiulize kama tujasoma hapa, nini kilimfanya Lutu kwanza aende Sodoma na Gomora jamani? Nini kilimfanya Lutu aende Sodoma na Gomora? Ukifuatilia katika maandiko, Mungu alizungumza na Ibrahim atoke nyumbani kwake, kwa jamaa yake, kwa nchi ya baba yake, aende mpaka nchi ambayo Mungu atamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahim anatoka, Lutu akaambatana naye. Kwa hiyo tatizo lilianza Lutu alipodandia agizo ambalo sio la kwake. Alipodandia agizo sio la kwake. Agizo lile lilikuwa liko bayana, Ibrahim toka. Lutu akasema, anko unaondoka unaniacha, tunaenda wote. Mwambie jirani yako usipende hii mambo ya tunaenda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii safari kuna neema ya kumkinga Ibrahim. Lakini hii safari kwa sababu Mungu hajakwambia wewe Lutu utoke, hamna neema ya kukukinga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kwa mfano kwenye utumishi, unaweza ukamwona mchungaji Carlos ameacha kila kitu anafanya tu utumishi. Ukasema na mimi naacha kila kitu nafanya utumishi. Utachacha mpaka utaanza kufanya maamuzi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha Mungu amekusemesha wewe. Nilikuwa nazungumza na vijana wa FM juzi, nikasema kwamba maandiko yanasema ondoka au inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Huwezi kuinuka na kuangaza kwa nuru ya mtu mwingine. Huwezi. Lazima uinuke na uangaze kwa nuru ya kwako. Mungu amekusemesha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watumishi wote wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu full time bila kulipwa mshahara. Kuna wengine wanatumika huko wanafanya biashara. TD Jakes mtumishi wa Mungu, yeye ni actor wa sinema, yeye ni mwandishi wa vitabu, yeye ni producer wa muziki, lakini pia ni mchungaji. Na siku hizi ameingia kwenye biashara, ameingia kwenye biashara ya real estate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu kama TD Jakes alivyotajiri ukafikiri ametajirika kwa sadaka za kanisani. Anafanya biashara. Anajulikana kama mfanyabiashara mkubwa huko Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukaiga cha TD Jakes, ndio nuru iliyokujia wewe. Huwezi ukaendesha gari lako wewe kwa taa za gari lile. Lazima gari yako pia wewe na taa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaondoka wakaanza kwenda. Mungu alipo, kwa sababu Ibrahim alikuwa anaambatana na Lutu, kwa kadiri Mungu alipokuwa anambariki Ibrahim, ile spillover ya baraka ikawa inambariki vile vile na Lutu. Ikafika mahali nchi haiwezi kubeba wanyama wa Lutu na wa Ibrahim. Wakaanza kugombania visima vya kunyweshea maji, wakaanza kugombania malisho ya mifugo yao. Ibrahim akaona nikiruhusu hii hali ya ugomvi iendelee itachafua baraka za Mungu. Akamwita Lutu akasema, sikia Lutu, kusiwe na ugomvi kati ya wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tugombane? Wewe nenda mashariki, ukiamua kwenda mashariki mimi nitaenda magharibi, ukiamua kwenda mbele mimi nitarudi nyuma. Biblia inasema Lutu akainua macho yake akaliangalia bonde lote la Sodoma lilivyokuwa limemea, lilivyokuwa la kijani, jinsi ambavyo lilikuwa lina maji. Na Biblia inasema kabla Mungu hajaangamiza Sodoma na Gomora, Lutu akaamua kuteremka kwenda bonde la Sodoma na Gomora. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili unasoma Lutu akasogeza hema yake karibu na Sodoma na Gomora. Kwa sababu Sodoma na Gomora ndo walipokuwa wanapataga mahitaji yao. Akaona sisi wanakaa mbali, ngoja tusogeze nyumba karibu na mji. Baadaye akasema kwa nini tukae karibu na mji huku nje? Huku nje kwanza hamna ulinzi. Wakaingia ndani ya mji. Sasa alipokuwa ndani ya mji, huko ndani ya mji ndipo alipoanza kuona na kusikia matendo yasiyo haki na kuiumiza nafsi yake yenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Petro tunaona Mungu anasema anajua kuwaokoa wenye haki na majaribu. Sasa tuangalie jinsi alivyomwokoa Lutu, kwa sababu ndivyo atakavyokuokoa mwaka 2019. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 12 hadi 17. Kuna kijana mmoja miaka ya nyuma huko, mambo ya maisha yalimwendea vigumu sana hapa Tanzania. Akaamua kwenda kutafuta maisha zaidi Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja ambacho lazima ujue, ukishindwa kuishi kwa imani Tanzania, hata kufika Marekani atakupiga tu. Utagongwa tu. Utafanya maajabu tu huko. Akaenda Kenya. Alipoenda Kenya, akafanya huduma Kenya kwa muda kidogo. Lakini kanuni zile zile ambazo alitakiwa kuzitumia huko, alitakiwa kuzitumia Kenya. Ikafika mahali akakaukiwa pia. Akaanza kupiga kwenye ma night club. Nikaanza kupata taarifa, bwana wewe kijana wako anapiga kwenye ma night club anafanya nini? Nikamwambia okay sawa, nimesikia. Nawasiliana naye lakini simuulizi. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima kumuuliza kila mtu, yani kila unachosikia unamuuliza. Jua wakati wa kumuuliza. Unajua TD Jakes kabla hajawa mtumishi wa Mungu alikuwaga mpiga ngoma kanisani, mpiga ngoma. Alafu TD Jakes alikuwa anavuta fegi. Anavuta sigara. Piga ngoma anamaliza ile tumeruhusu watu waondoke. Unamwangalia TD Jakes kwenye ibada umuoni, kumbe ameenda kona. Ameenda kupiga. Alafu akimaliza anachukua Big G 3 mdomoni. Ananawa uso, anapaka after shave, hakuna mtu anasikia. Sasa akawa anajua hamna mtu anajua, kumbe mchungaji wake anajua ila hamuulizi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwenda ibada ya pili, yani ibada ya kwanza imeisha, ana tabia ya kwenda mahali kwenda kuvuta sigara, alafu ndo ananawa huko anakula Big G, alafu anarudi kwenye ibada. Sasa amekutana na mchungaji kwenye corridor hivi. Mchungaji ametoka mara moja kwenye ibada, anaenda ofisini, TD Jakes anawahi ili kuja kushika ngoma apige. Alafu mchungaji akamwambia, Thomas, njoo. Akamnyosha kidole akamwambia, hatima yako ni kubwa mno kuruhusu sigara iharibu. TD Jakes alitetemeka, hakuamini kwamba mchungaji wake anajua kwamba anavuta sigara. Akatetemeka, akapiga magoti, akasema, mchungaji naomba uniombee. Akasema, sikuombei, nenda kapige ngoma. Yaani ndio ilikuwa ndio siku ya mwisho Thomas kuvuta sigara. Sijui ni deliverance by mshtuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio ikawa siku ambayo Mungu amemfungua yule mtumishi na shida ya kuvuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie huyu ndugu anaitwa Lutu. Kuna mwaka 99 nafikiri, 99, 98, 98, 99. Kulikuwa na mchungaji mmoja anachunga kanisa kubwa kuliko yote Singapore. Nataka nimtaje. Sio Prince. Alikuja kufanya seminar. Alikuja kufanya seminar Dar es Salaam. Sasa akapata session na watumishi peke yetu. Peke yetu. Akasema watumishi, sisi pia kama watumishi kuna wakati kuna vitu tunavutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Akazungumza jinsi ambavyo alikuwa anasumbuliwa sana naye na uvutaji sigara. Ni mchungaji wa kanisa kubwa kuliko yote Singapore, lakini fegi ameshindwa kuacha. Anaificha na sigara. Unajua sigara tabia yake, hata utumie perfume gani inasikika. Hata utumie Big G zote za mjini inasikika. Lakini sasa Mungu, kwa sababu alikuwa anajua huyu ni mtumishi wangu, hakuruhusu watu anaowaongoza wajue, ila mtoto wake alikuwa anajua kwamba baba ni mvutaji. Mtoto wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameuchuna tu. Amemwomba Mungu kwa ajili ya baba yake, amepata amani. Siku moja pale pale nyumbani tu, baba ametoka huko bafuni. Ametoka bafuni, na kitu kimoja ambacho kilimfanya mtoto wake aanze kufuatilia baba yake ni kwa nini baba anapoenda bafuni kuoga, akitoka bafu linakuwa limejaa air freshener hivi? Anafanyaga nini huko mpaka air freshener imejaa hivi? Kafuatilia akajua. Ikapita miaka, siku moja mtoto akamwambia baba, naomba kuonana na wewe chumbani. Na mtoto wako akikwambia naomba tuonane chumbani, Bwana Yesu asifiwe. Akaenda chumbani kwa mwanae. Akasema, baba wewe ni mtumishi wa Mungu. Akasema ndio. Sema hivi, lile kanisa kubwa unalolichunga, wakijua unavuta sigara itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale mtumishi wa Mungu akasema, mwanangu, kwa kweli ninavuta sigara, sina namna ya kuchomoka. Wewe si umeokoka? Niombee. Akapiga magoti, akaweka mkono na mtoto wake, akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lutu wapo. Mwambie jirani yako, Lutu wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huwa wanatoaga zile, wanatoa award za kora za usanii, za kuact cinema za Afrika. Tungekuwa tunajulikana sisi watu tuliookoka mambo tunayofanya, wengi wetu tungeshinda award ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kora. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Lutu alitolewaje? Basi wale watu wakamwambia Lutu. Kwa hiyo Mungu alituma watu, alituma malaika kuja kumtoa Lutu. Je, unaye mtu hapa? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anaweza akataka kupaharibu mahali, lakini anashindwa kupaharibu kwa sababu watoto wake wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuzungumza, maana tutapaharibu sisi mahali hapa kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze na waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Moja ya hatari ya kujishikamanisha na vitu ambavyo havimpendezi Mungu, hukumu ya Mungu ikiteremka kwenye hicho kitu itakuathiri mpaka wewe, itakuathiri mpaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu. Kwa hiyo hatua ya kwanza utaambiwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie utaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakwambia moja kwa moja, anaweza akakwambia kupitia mtu wa karibu ambaye anakupenda, atakwambia. Lakini hatua inayofuata ya pili, atakuhimiza. Atakuhimiza. Ukiona imefika kwenye hatua ya kuhimiza, ujue kwamba mambo yanakaribia kuharibika. Wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Unapoona unafanya kazi katika mazingira ovu, kuwa makini sana usije ukapotea na uovu ulioko mahali pale, sababu kuna uwezekano wa kupotea na uovu unaoendelea mahali pale. Mstari wa 16, akakawia kawia. Hebu sema akakawia kawia. Kwa nini alikawia kawia? Kwa sababu dhambi au uovu una tabia ya kutengeneza soul tie na wewe. Ina tabia ya kutengeneza kuambatana kwa nafsi na wewe. Akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono. Kwa hiyo hatua ya kwanza aliambiwa, hatua ya pili akashurutishwa. Alipoona bado hasikii, akashikwa kwa nguvu akatolewa. Hii ya kushikwa kwa nguvu kutolewa sio nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuzungumza, wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, jinsi Bwana alivyomhurumia. Anakuhurumia mpaka anakushika. Nisikieni ndugu zangu, usisubiri mpaka ifike hatua ya kuhurumia ushikwe, uambiwe na Mungu chagua bega akubebe toka humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikibidi iwe hivyo atafanya. Mi naomba nikunongoneze kitu kimoja. Mungu hayuko tayari kukupoteza wewe kwa gharama yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayuko tayari kukupoteza kwa gharama yoyote. Ukinunua katambuga kwa shilingi 1000 hata kipotea poa. Lakini umenunua gari kwa milioni 100, uko tayari ipotee kirahisi rahisi? Kakununua kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kwanza hapa mtu hapotei. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitaka Mungu akutawale kitemi, shauri yako. Mtaanza kupelekana kitemi. Wewe fikiria unaenda huko, unaenda kwenzi, twende huku. Kwa sababu akikwambia kwa lugha rahisi uelewi. Akamshika mkono yeye na mke wake Na usifikiri Chris njoo. Usifikiri alimshika mikono vizuri. Yaani ameshamwambia Lutu twende. Wewe usifikiri bwana. Yaani ina maana alimshika akamwambia bwana twende. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fikiri ameshika huku yeye amemshika huku mke wake, twende. Na saa zingine Mungu anaweza akakushika akamwambia twende, akadislocate bega. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisubiri awe hivyo. Yakobo alikuwa muongo, alikuwa tapeli. Alikuwa anaingia katika mambo ya mtu mwingine. Yakobo kila akisemeshwa haelewi. Mungu akamtuma malaika akasema usirudi huku mpaka umetengua kiuno cha yule mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku Yakobo alibadilika, lakini alitoka katika ile encounter akiwa na anachechemea. Sasa unataka hiyo? Muulize jirani yako, unataka hiyo? Kwa sababu mwisho wa siku upotei wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutabebana kitemi lakini hakuna kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usifikiri bwana Mungu alitoa damu ya Yesu alafu anasema bwana kwa sababu ameamua kuzingua nitafanya mwingine. Sikia, ameshatoa the ultimate price, ametoa gharama ya mwisho kwa ajili yako. Hapotei mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna watu wataingia mbinguni wanachechemea ise. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatumia neno kukungua. Yaani hiyo ni kulimpi ambayo sio ya kawaida. Unaweza kufikiri mguu mmoja mfupi kuliko mwingine, kumbe jamaa ameshindana na Mungu. Kuna mpigaji mmoja wa tarumbeta na worship leader mmoja Marekani anaitwa Phil Driscoll. Sasa watu ambao wameokoka karibuni mnaweza msimfahamu. Lakini miaka 90 ni moja ya waimbaji ambao walikuwa wanatumika na Mungu kwa mafuta ya juu sana. Kuna dada mmoja anaitwa Helen Baylor, alikuwa anapiga muziki wa gospel contemporary. Alifanya project yake moja akamwita Phil Driscoll aimbe naye wimbo mmoja tu. Upako ulioko kwenye ile CD ulitoka kwa huyu mtumishi. Sasa huyu mtumishi wakati anamtumikia Mungu kanisani, akaona kanisani hakulipi na sauti nzuri anayo. Akaamua aende kwenye maklabu kwenda kuimba, na alikuwa na sauti nzuri hatari. Mungu akamwambia, Phil, huko sio mahali unatakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Phil akawa haelewi. Mungu akasema, huelewi. Akachukua ile sauti, akawa hana sauti. Alafu akamwambia tu wazi wazi, unataka sauti irudi? Rudi kanisani. Jamaa aliporudi kanisani hakurudishiwa sauti. Alirudishiwa tu sauti kavu, lakini anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sauti inakwaruza hatari, lakini sio sauti ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Lakini alipoenda huko akanyang'anywa, alafu baadaye Mungu akajua nikimrudishia huyu nduli atarudi tena huko, mpe sauti kavu ambayo itakuwa haina market kabisa kule. Sababu si unajua upako tunautumia kanisani, si ndio eh? Lakini tunapoenda kule nyumba nje tunatumia skill peke yake. Huku kanisani skill na upako. Kwa hiyo Mungu akarudisha tu sauti ambayo itakaa kwenye key, haitazurura nje ya key, afu akaipa mafuta. Sasa ile sauti hakujaribiwa tena kutoka. Lakini baadaye Mungu alikuja kumbariki sana, alikuja kumbariki sana kupitia hiyo huduma. Unajua, sikieni wanamuziki na viongozi wa ibada, mahali ambapo Marekani wamefika katika tasnia ya injili, wana makampuni yao ya kupromote wanamuziki wa injili. Kwa hiyo wanamuziki wa injili wanalipwa vizuri, wapigaji wa gospel wanalipwa vizuri mno, kwa sababu zile kazi zao kuna makampuni ambayo yana produce, kuna makampuni ambayo yanasambaza zile kazi zao. Huku Bongo hatujafika huko bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endeleeni kufyeka pori, kina Paul Clement, endeleeni kufyeka pori. Mnaweza nyinyi msifaidi sana kutokana na vipawa vyenu, lakini wanaokuja nyuma yenu watakuja kufaidi sana. Kwa sababu nyie sasa ndio mnaweka platform ya muziki wa injili uweze kuwalipa wale watu ambao wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila siku mtu anayefyeka msitu, lazima utamkuta amekwanguliwa na miiba msituni, lazima utakuta miti imemwangukia imemvunja miguu, watakuwa na majeraha mengi. Lakini hao watu wanakuja kupita kwenye barabara iliyofyekwa msituni, hawajui gharama ambayo watu waliingia ili kufyeka ile njia. Kama nyie ni wafyeka msitu, fyekeni msitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiingereza tunawaita pioneers. Kwa hiyo akawashika Malaika akamshika Lutu, akamshika na mke wake, vuta, toa katika mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Kwa hiyo Lutu hakuweza kutoka, alitolewa. Hebu sema Lutu hakuweza kutoka, alitolewa. Afu mimi sijui nini, lakini wewe unasema Mungu, hapa nimeshindwa kutoka, nitoe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi? Mungu, hapa nimeshindwa kutoka, nitoe. Ila sasa ukitenguliwa bega usije kusema mchungaji katika kunitoa akanitengua bega. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani. Kwa hiyo alimtoa ili huyu mtu aweze kwenda kujiponya mlimani, maana katika kujiponya kwake atapafikia mahali pa juu. Kwa hiyo Mungu alimtoa Lutu katika ile hali. Ukiwa tayari, Mungu atakutoa mahali ulipokwama mwaka 2019, kwa sababu hapo ulipokwama ndipo panapozuia baraka za Mungu katika maisha yako. Anapozungumzia habari ya kubarikiwa, anazungumzia atakubariki katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kama sio nchi aliyokupa, hawezi kukubariki. Lazima uwe mahali ambapo amekupa ili aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome andiko moja tumalize. Isaya 43 mstari wa 18 na mstari wa 19. Wakati bendi mnasogea. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza. Kumbuka Lutu aliambiwa jiponye nafsi yako, usisimame mahali popote bondeni. Kwa sababu Mungu anapokutoa katika jambo fulani, kabla hujafikia mahali pa juu kuna bonde utapita, kuna bonde utapita. Bonde la depression, bonde la huzuni, bonde la kujisikia hatia, bonde la kujisikia kuhukumiwa. Utapita tu kwenye bonde. Nisaidie kumwambia jirani yako, wakati unaponywa kuna bonde utalipitia. Na kuwa down sio mchezo. Lakini Mungu anasema usisimame mahali popote bondeni. Vuka ile bonde, pande ya juu mlimani. Uko mlima wa juu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Lakini Mungu anapotutoa kwenye kitu, tusisimame mahali popote bondeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema usiyakumbuke, alimwambia usiangalie nyuma. Maana yake usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Anasema tazama, ninaenda kutenda neno jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema je, hutalijua sasa? Anasema sasa linaenda kuchipuka. Alafu Mungu anasema kitu kwenye mstari wa 19 ambaye inaonyesha mahali ambapo watu wamekwama. Anasema nitafanya njia kwa ajili yako jangwani. Kwa hiyo inawezekana umekwama jangwani. Umekwama jangwani, huoni njia ya kutoka. Lakini kilichokufanya uingie jangwani, kuna mambo ya kwanza na mambo ya zamani ambayo yamekufikisha kwenye jangwa ulilopo leo. Mungu anasema usiyakumbuke yale. Mungu anasema usiyatafakari yale. Hapo hapo kwenye jangwa lililokwama atafanya njia. Na tunajua anafanyaje njia. Mungu anakuja kwetu na neno lake. Tunapoliishi neno lake, neno lake linafanyika njia kweli na uzima kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema atafanya njia jangwani, alafu anasema atafanya mito ya maji nyikani. Mito ya maji nyikani. Maana moja ya vitu ambavyo utakuja kugundua unapochomolewa kwenye kitu ni kiwango cha kiu utakachokuwa nacho. Utakuwa na kiu hatari. Sasa Mungu atakuwa ameandaa mito ya maji ili uweze kunyweshwa na uweze kuhuishwa na uweze kukatwa kiu wakati anakutoa katika jangwa lako na anapokutoa katika nyika yako. Katika lugha ya Kiingereza neno nyika ni neno wilderness, mahali walipo wanyama wakali na mazingira yasiyo rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha unaweza ukafika mahali katika maisha yako umezungukwa na wanyama wakali na mazingira yasiyo rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Katika yale mazingira ambayo sio rafiki, katika yale mazingira ya wanyama wakali, Mungu atakutengenezea mito ya maji. Kuna miaka kadhaa iliyopita, kuna mwanangu mmoja katika imani, ghafla tu alilazwa hospitalini. Aliumwa ghafla pa akalazwa hospitalini. Alafu hapo hapo nikajua kwamba huyu mtu amelazwa hospitalini si kwa sababu anaumwa. Kuna vita ambayo anaipitia ambayo hajamwambia mtu. Na mimi nikasema kwa sababu hakuwa tayari kumwambia mtu, hata mimi sitamuuliza. Mungu, nifanye nini kumsaidia huyu? Sababu nilijua kwa nini amelazwa. Mungu akasema tumwambie aje akae nyumbani kwako kwa siku kadhaa, afu mimi nitamponya. Kwa nikamwambia huyo mtu, embu toka hospitalini njoo nyumbani. Akaja akakaa nyumbani kwa siku kadhaa, ikamfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia katika mazingira unayoyapitia, mazingira ya nyika, mazingira ya wanyama wakali, mazingira yasiyo rafiki, mazingira ya jangwani ambapo njia haionekani. Sio kwamba haipo, ni kwamba zilikuwepo, lakini kwa sababu ya upepo unaovuma jangwani, ule mchanga umefunika zile njia, hazionekani. Kuna upepo mwingine utapiga, utafungua zile njia ziweze kuonekana. Sijui kwa nini nazungumza hivi Jumapili ya leo, lakini kuna watu ambao upepo wa Mungu utaenda kupiga na njia zilizokuwa zimefichika zitaanza kuwa wazi. Hata walipofika bahari ya Shamu, kilichofungua njia bahari ya Shamu sio fimbo ya Musa. Musa alinyosha fimbo, lakini Mungu alituma upepo ukafungua ile bahari ya Shamu. Upepo wa Mungu utumwe katika maisha yako, ukufungulie njia ya kutoka. Umekwama mahali hujui utatokaje, upepo uvume, njia ifunguke, uione, utoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maandiko kama mawili hivi ningeyasema ili tumalize, lakini nisingependa kuendelea na ujumbe Jumapili ijayo. Amen. Nilikuwa napenda turudi kwenye somo letu. Kwa hiyo haya maandiko mengine mawili wakati mwingine. Mwambie jirani yako wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui Mungu amezungumza nini na wewe katika ya leo. Hebu sema na Mungu katika kile ambacho umesikia, amesema na moyo wako, amesema na maisha yako Jumapili ya leo. Amen. Kumbuka, na sitaki hili jambo ulisahau wakati unapotoka kwenye ibada ya leo. Mungu hayuko tayari kukupoteza na hata kupoteza. Mungu hajawahi kupoteza. Hajawahi kupoteza mtu. Yesu akasema kwamba wote ulionipa hata mmoja sikumpoteza isipokuwa yule, ili maandiko yatimie. Aliyetimiza maandiko ilikuwa ni Yuda, na Yuda peke yake, hakuna mwingine atakuja kutimiza maandiko. Wewe hutatimiza maandiko, wewe hutapotea. Lakini Mungu atakutawala kimabavu, atakutawala kitemi mpaka ukae kwenye njia. Kwa hiyo hebu zungumza na Mungu. Umesikia Mungu akisema na nini na wewe, na ungehitaji kurespond vipi kwa Mungu? Sema naye. Lutu hakuweza kutoka, imeandikwa kwa sababu kuna wengine hawataweza kutoka. Mungu akamtoa Lutu, imeandikwa ili kukuonyesha kwamba hana upendeleo, atakutoa na wewe vile vile. Mwambie Mungu, naomba hapa unitoe, hapa unitoe. Hii mambo ya kuhubiriana kanisani kwamba unaenda jehanamu, watu waliookoka hawaendagi jehanamu. Amesema ukimwamini Yesu hutapotea, bali utakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa unazingua, lazima atakutawala kwa mabavu ili usipotee. Hebu sema na Mungu pale ulipo. Wakati praise and worship team mtakuja, tutatupa wimbo wa kuabudu, au Paul atupe wimbo wa kuabudu nini? Paul. Praise and worship team mje, alafu Paul atatuongoza kwenye nyimbo ya ibada. Natamani utoke katika ibada ya leo ujue kwamba huwezi ukapotea. Mungu hawezi akakupoteza. Yani uondoke na uhakika huo. Wokovu sio insurance, sio bima. Wokovu ni assurance, ni uhakika. Hamna anayepotea hapa. Ila kuna watu watachomolewa kimabavu huko waliko. Watatolewa kwa nguvu ili wasije wakapotea katika maangamivu ya maeneo hayo ambayo wapo.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.